Mjomba wangu Stan.
Nakusikia BWAKILA.
Ni bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sinywi sana kwenye kikombe chini huku kabisa.
Subiri azana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni. Oh, jaje mjomba.
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Hata na mimi si niache nimalizie utoto wangu.
93.7 EFM
BWAKILA,
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali.
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alokuambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwani wewe hautaki kufunga?
Nisifunge? Lazima tu hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora.
Mjomba,
BWAKILA.
mimi naumwa bwana, niseme ukweli naumwa mimi.
Unaumwa nini? Unaumwa nini?
Jiongeze nawe bwana, sio unajua kali mjomba.
Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndio ufungulie.
Sio kufungulia. Naumwa uelewe, naumwa nipeleke hospitali Dr. Kandi Kidozi.
Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Eti?
Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Sasa hapo utamsikiza dokta. Akisema nimezee muda huu sawa, ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine.
Stani,
Mkude.
ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nikope milioni 10.
Uliniambia.
Hayo ishatikiwa washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile
Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu.
kuhusu mipango.
Hali ya baba yako huko.
Baba
Babako huko hali mbaya, figo imefeli.
iko ndo asubiria wenza wakope afu anafelifeli mafigo. Kwa hiyo
Unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
sina takiwa ya sasa. Bei gani?
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii niliokopa ya mchango wa family.
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo olokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani laana ya mzee naiona, lakini bora nipate laana tu.
BWAKILA we, kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Baba we. Hey.
Nini?
Hey.
Mimi
Baba huyo unanitega hapo sasa, unataka unifumue mikofi. Upo na nani kwani?
nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, nichanganyikiwe basi njue moja.
BWAKILA we,
Mjukuu wa mzee Simba.
hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Haya, uwe naka basi kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo ni jembe.
Mi usalama mwenzio.
Upo Magomeni usalama?
Mimi akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani ndio?
Wewe kichwa chako box, umpelelezi. Bankwambie.
Mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba hujui.
Kajenga nyumba.
Sasa ndio ufanye upelelezi sasa.
Hela kapata. BWAKILA.
Baba
BWAKILA we.
Rabeka,
Afu mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya una sauti ya mbalimbali.
Sina kusikia sasa, naye ushaanza.
Sio kwa sababu niko Marekani uache kufunga mwezi Shabani huu, kesho kuta mwezi wa Ramadhani. Ujiandae kabisa, usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo.
Mwaka huu unafunga zote.
Kwani mwaka jana hukufunga?
Eh? Maswali yako mbona mstuko mstuko?
Shuaini BWAKILA hukufunga mwaka jana, na mimi sifungi.
Basi tuzifunge. Anko, una namba ya mheshimiwa?
Ah, naambia. We ya nini?
Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi we, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
BWAKILA BWAKILA kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataje umewajulia wapi?
We wa kwanza.
We mimi.
Sasa
Tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo BWAKILA.
we jana hatujala ugali na samaki.
Shwari. Upo sehemu nzuri hapo.
Ushaanza. Hebu kama unaongea ongea bwana, unanipotezea muda ujue.
Ah, kwa mimi napoteza muda.
Hebu ongea basi.
Una taarifa?
Taarifa zipi?
Taarifa za wasanii kwenye taarifa zao.
Taarifa za wasanii kivipi?
Si taarifa za wasanii hizi kwenye habari za mtandao.
Ndio msanii gani na taarifa zipi?
Shishi na mwenzie, Shishi baby.
Wamefanyaje?
Jana. Kwani wewe hujui kama wameachana?
Kwa hiyo kama wameachana.
Kaga hapo hapo. Kaja kwangu.
Kule hebu acha masiala bwana.
Mimi sina mahusiano naye mwenzio sasa hivi.
Ah, hebu acha utani bwana.
Watu tuna nyota wewe, unafikiri nyota yangu kaa yako?
Mbona matombo yote watakoma huko?
We, hey. Sasa hivi sema nataka nimpe taratibu aelewe.
Taratibu gani?
Si kuhusu mazingira ya kimaisha, asizoeane na watu wabaya, wagombanishi gombanisha.
Kwani una mahusiano gani na Shilole?
Shishi baby.
Ah.
Yule skami ya mtani kwetu.
Ndio una mahusiano naye gani?
Majirani sisi, yani milango ya nyumba yetu inaangaliana hivi, inaangaliana milango.
Unasemaje wewe?
Majirani.
Pombe mbaya uje.
Una wazimu.
Musa. Yeah. Yaani pombe tufanye tutakapofanya, lakini pombe bwana mbaya.
Mbaya. Mbaya sana, inasababisha
Pombe bora unywe ulewe mwili. Pombe bwana ikienda kwenye akili. Mimi bwana siku hiyo mke wangu, si unajua mimi nimeoa.
Ndio.
Sasa nimeenda kulewa na wanangu. Unaona bwana?
Familia yako hiyo?
Sio familia ya washikaji wana.
Wana washikaji yani. Ah.
Gonga pombe, gonga pombe. Sasa muda mke wangu kanipigia simu. Baba fulani. Ukirudi rudi Baba Ahmed.
Baba Ahmed.
Rudi na zawadi. Waga anapendaga nani nyama.
Aina gani? Labda nyati ama nyama ya ng'ombe, mbuzi?
Nyama. Wewe elewa nyama ya mbuzi labda robo hivi au kilo. Sasa nimemnunulia nyama, narudi nao nyumbani. Pombe bwana.
Wow.
Sasa nenda pale nyumbani. Pombe sasa inaye. Nyumbani huku au huku.
Unajiuliza.
Sasa nimeenda Kuna nyumba usiku huo.
Huo usiku unaozungumza au?
Muda kama mara mbili mbili tatu tatu hivi. Mi waga sichelewagi sana kurudi nyumbani nikilewa kwa sababu kuna watu wananikabaga pale. Sasa nagonga hodi mkongo.
Ndio.
Sio nyumbani kwa mke wangu. Gonga hodi hivi. Sasa kimetoka kimtu. Yaani
kipande cha baba.
Sasa kuna muda akili kama inakuja hivi. Nasema huyu mke wangu au kuna mke wangu mbona kama kajaza jaza jimu kaanza lini huyo? Alafu kuna muda akili zinanijia kabisa, wewe kimbia, unachokitafuta hapo utakuja kuzalilika. Lakini kuna muda pombe naniambia kabisa, mke huyo. Sasa kafungua mlango, namwambia kwa nini nagonga muda wote umechelewa kufungua? Kidume kimevimba kimenitolea macho, akili zinanijia, mke wangu kweli mbona Maziwa siyaoni. Kakaa kavimba pembeni huko. Sasa anaangalia majirani pembeni, kama anaona watu wameshika mikono kichwani hivi, wanasema Mungu wangu. Sasa najiuliza wale mbona wameweka mikono kichwani? Kasema na wale vyao. Jamaa ananiuliza unasemaje? Eka ningekuwa na akili ningejua, kwa sababu sauti imekuja kabisa kama la mbaba mbaba, lakini pombe inaniambia huyu mkeo,
Ila atakuwa na hasira.
ila hasira zake au sauti inabadilika badilika. Sasa kabidi sasa niende kwenye kifua na nachezea matiti, anaambia we mama nani, mama Midee, we dharau hizi lini zitakuja kuisha?
Unamtomasa
Kumbe unamtomasa mwanamume.
We kumbe kipande cha mtu nimekuja kustoka. Niko Muhimbili. Sasa naona kuna drip. Vipi? Naamka mke wangu ananiambia una mwezi hapa tokea tu.